Naam, asante sana studio na karibu tena katika makala ya Leo Nyanjani. Bila shaka katika wiki chache ambazo zimepita tumeshuhudia visa ambapo shule kadhaa zimekumbwa na mikasa ya moto ambapo wanafunzi labda wamekosana na usimamizi juu ya swala moja ama lingine na wamesababisha uharibifu fulani. Na hapa tumefika katika shule ya St. Luke's Kimilili Boys hapa katika kaunti ya Bungoma, na ni shule ambayo ina idadi kubwa ya wanafunzi, lakini kwa muda mrefu sasa, kwa miaka mingi imepata kujivunia taji la kuwa shule yenye nidhamu zaidi katika eneo hili la magharibi ya Kenya. Na mbele yangu niko na wanafunzi kadhaa na vilevile walimu wao ambao watatueleza swala la nidhamu na jinsi ambavyo tunavyoweza kuzuia migomo na vilevile mikasa kama ile ambayo tumeshuhudia katika siku zilizopita. Niko hapa na wanafunzi kadhaa, tuambie majina yako, unaitwa nani?
Bradley Simiyu.
Tueleze swala la nidhamu katika shule ni nini haswa kinachangia watu kufika mahali wanafunzi wanakosana na usimamizi?
Mara kwa mara shule yetu wakati ambapo tuko hatuna kazi, huwa tunakutana na walimu wakuu ambapo huwa tunaongea nao kuhusu maswala ambayo yanatukumba, na walimu wanatusaidia na wanasikia matakwa yetu.
Mhm.
Na pia hata katika madarasa yetu tuna mikutano ambayo tunafanya katika kila wiki mara mbili hivi, ambapo pia jambo ambazo tunaongelea huwa zinashughulikiwa vilivyo na walimu.
Kwa majina naitwa Wise Bethel Saza, na mimi maoni yangu ni kuwa katika shule hii yetu ya Kimilili kuna uhusiano mzuri baina ya walimu na wanafunzi, ambapo wanafunzi wana uwezo wa kuweza kujifunua shida yao na hoja zao kwa walimu bila kuhofia kuwa watashutumiwa kwa maoni yao. Na hata hivyo pia nidhamu njema shuleni huzawadiwa kwa zawadi mbalimbali. Hata hivyo pia wanafunzi wenyewe wana nidhamu njema ya kuweza kujipendekeza mbele ya wafanyikazi na hata umma kwa jumla.
Jina langu ni Alvin Onyango, naibu wa kiranja mkuu katika shule hii. Kwanza kabisa shule yetu twafahamu ya kuwa tuna nidhamu, hiyo twashukuru Mungu kwa sababu kwanza kabisa wanafunzi tumegundua ya kuwa nidhamu ni jambo ambalo lipo ndani ya wanafunzi. Hakuna kushurutishwa ili kufanya jambo. Kama vile mwenzangu amesema, kwa kimombo tunasema self drive, hakuna kushurutishwa ili kufanya jambo. Pia vijisanduku ambavyo umeongelea ni kuwa vijisanduku hivi kuna nidhamu ile ya kusema ya kuwa hakuna mambo ambayo yasiyofaa ambayo huandikwa ndani ya hivi vijisanduku. Yale yote ambayo huandikwa hushughulikiwa papo hapo kwa sababu ni yale ambayo yanastahili.
Hivi majuzi waziri wa elimu Fred Matiang'i ametoa hatua fulani, sheria fulani ambazo labda zinawaathiri nyinyi haswa wakati wa muhula wa tatu. Sijui hatua hizo nyinyi kama wanafunzi mnaona zinawaathiri kivipi ama zinawasaidia kivipi?
Naam, barabara kabisa. Kwa majina naitwa Maina Steven. Kulingana na maigizo yaliyopeanwa na kusema na mkuu wa elimu, mambo kama hayo yakija katika shule hii yetu, hisi tunaiona kama itatusaidia kwa kuwa kwa miaka nyingi tunaweza kuona kwa bidii ambayo tunafanya, kuna shule ambazo zinatushukisha kwa kuwa zinahusikana katika wizi wa mitihani. Lakini tukikuja katika shule yetu tunaona tunapofanya bidii zaidi kulingana na uwezo wetu, nao wanafanya zaidi kutuliko, so wanatushukisha chini. Lakini sasa tunaona hizo njia zilizotolewa za kupunguza wizi wa mitihani itakuja kutusaidia na kuwa tutaweza kung'aa juu kulingana na uwezo wetu.
Wewe unakubali kwamba baadhi ya zile sheria ambazo zimewekwa na waziri ndizo zinasababisha labda migomo ambayo tumeshuhudia katika baadhi ya shule?
Hapana, maana hizi sheria ambazo zimetolewa na mkuu wa elimu zimeweza kusaidia pakubwa sana, maana wizi wa mtihani utapunguka na wengine wataweza kupita mtihani. Na naona kitu kingine ambacho kinaweza leta migomo katika hizi shule, dhuluma kutoka kwa wanafunzi wakubwa ambayo sijaona katika hii shule. Hii shule wataweza kusaidia ambapo ukikosea Utakuwa watakuleta kwa njia ambayo ni nzuri.
Wewe unaona kwamba baadhi ya sheria ambazo waziri amezitoa na serikali, unaona kwamba labda ni sheria gani ambayo pia akiongezea itasaidia katika kuimarisha elimu na pia kuleta nidhamu katika vyuo vyetu?
Kwanza kabisa kwa majina ni Momanyi Okeri Enoch, kiranja mkuu katika shule hii.
Ah, we ni kiranja?
Kwa naam.